Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda leo kuja kwenu kuwaelekeza masuala fulani ambayo yamekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Wengi wamekuwa wamenipigia simu, wengine wananitafuta. Sasa nimeona kuliko kutatua changamoto ya mtu mmoja mmoja, wakati fulani nashindwa kuweza kutatua changamoto ya mmoja mmoja kwa wakati, lakini kwa kupitia video hii ambayo ninawaonyesha leo, ambayo itakuwa inatoa elimu juu ya namna nzuri ya kutumia mfumo wa SMS, na tutaendelea kuonyeshana hatua kwa hatua vitu vingi vya vinavyohusiana na mfumo huu wa SMS. Nipende kuwapongeza wote ambao mnajitahidi kila siku kuweza kutumia mfumo huu, na siku kwa siku mnajifunza namna nzuri ya kuendelea kutumia mfumo huu. Ili kuweza kutumia mfumo wa SMS kuna mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafahamu na unapaswa kuwa nayo. Cha kwanza, unapaswa kuwa na kifaa ambacho kinaweza kuaccess internet. Unaweza ukawa na kompyuta, ukawa na simu janja ama ukawa na tablet. Vyote hivi vinaweza vikakufanya wewe kuweza kuitumia mfumo huu kwa uzuri. Sasa cha kwanza unapokuwa na, mimi kwa mfano hapa natumia kompyuta. Sasa ninapokuwa na kompyuta yangu ninachokitaka ni kuwa na mtandao. Na tayari nakuwa nina mtandao wangu nimeconnect na internet vizuri. Kwa kinachofuata kwenye kompyuta yangu napaswa kuwa na kitu kinachoitwa browser kwa ajili ya kuweza kuingia na kutafuta chochote ambacho nakitaka kukitafuta kilichopo kwenye Google. Kwa mfano wa browser kuna hii hapa inaitwa Google, ni Google Chrome, lakini kuna hii inaitwa Microsoft Edge. Hii ni mifano tu ya browser ambayo unaweza ukawa nayo. Pia na kitu browser inaitwa Mozilla na aina nyingine nyingi za browser. Napendelea zaidi kutumia Google Chrome. Sasa ninapotumia Google Chrome yangu ni kama hivi, nimeifungua Google Chrome. Hapa nimeingia katika mfumo huu wa SMS. Kwa mfano tu katika mfumo wetu wa SMS unatuonyesha uhalisia wa washiriki tuliosajili mpaka sasa katika union ya Kusini, lakini tuachane na union kwa sababu tunaenda kudili na kanisa mahalia. Sasa hii tu inatuonyesha ule muonekano wa nje wa mfumo wetu wa SMS. Kwa mfano hapa ukiangalia hapa unaona kuna panel ambayo inaonekana hapa mbele ya mfumo wetu ambao unaitwa SMS Adventist Church Management System. Jina letu la mfumo liko hapa na hii ndo logo ambayo inatumika katika mfumo huu. Hapa kuna kitu kinaitwa Home, Mem, Church, Department, Tool and Report. Sasa kwa mfano nikitoka hapa nikaingia katika conference ya Southeast Tanzania. Okay, Southeast Tanzania Conference, na inatafuta hapo na itaona Southeast Tanzania Conference. Okay, tutafute Southeast Tanzania Conference ambayo inaona Southern Tanzania Union Mission ambayo iko ECD, lakini ya kwetu inaitwa South, kwetu panaitwa South East Tanzania Conference. Sasa kwa mfano hichi nilichokiandika hapa chini kwenye entity, wewe kama karani wa kanisa fulani hautaweza kukiandika. Maana yake ni kwamba ukishasajiliwa kama karani wa kanisa fulani, wewe utabakia kuingia kama karani wa kanisa lako husika. Kwa ili huwezi kubadilika kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Okay, lakini nimeona si vyema sana kuanza kuingia kwenye jina la taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Cha kwanza, kuna watu ambao bado najua hata kujua namna ya kuingia vizuri hawajui, unafikafikaje mpaka huku ndani hawajui. Kwao nirudi tena nje kabisa nione kama sijaingia kabisa. Kwa linki ya mfumo wetu inaitwa ACMSnet.org. Itazame vizuri namna ambavyo inaandikwa hivyo. Watu wengi wamekuwa wakiingia katika linki tofauti ambazo zinawafanya wanashindwa kupata kile ambacho wamekusudia kukipata.
Inaitwa smsnet.org. Hapo na kliki hapo kwa ajili ya kuitafuta hiyo smsnet.org. Hapo utaandika email yako na password ambayo utakuwa umepatiwa na kiongozi wako ama IT wako wa taasisi husika. Ukifanikiwa kuingia hapo, wewe itakupeleka moja kwa moja. Kama ni mshiriki ama kama ni karani wa kanisa la Mbezi utaingia Mbezi. Kama ni karani wa kanisa la Kimara utajikuta umeingia Kimara. Kama ni karani wa kanisa la Magomeni utajikuta umeingia Magomeni. Kama ni kanisa la Mabibo utajikuta umeingia Mabibo. Hautakuwa na option ya kubadili kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Sasa nini ambacho tunakitafuta sasa? Kile ambacho sisi tunakitafuta kwa sasa ni namna ya kusajili mshiriki. Nasajili mshiriki ama naongeza mshiriki ambaye hajasajiliwa, lakini siwezi tu kumuingiza moja kwa moja kama mshiriki mpya. Namuingiza mshiriki pale ambapo namwandika kwenye system ikanionyesha kwamba huyu mshiriki hayupo. Yaani namsearch kwanza, namtafuta kwanza kama alishasajiliwa hapo awali au la. System itanijulisha kwamba mshiriki yupo ama hayupo. Na nikishaona kama mshiriki hayupo, basi hatua inayofuata nitamsajili mshiriki kwa kulingana na taarifa zake ambazo unazo. Kwa hiyo ukishamaliza kumsajili mshiriki utakuja kumsajili katika sehemu ambayo inaitwa member. Ukija kwenye member hapo uta search kwenye new. Ukija hapo utaandika jina la yule mshiriki ambaye unataka kumsajili. Kuna vitu vitatu ambavyo unaweza kuvitumia katika kumsajili mshiriki mpya. Cha kwanza ni name, cha pili code, cha tatu email. Hii name ni jina, kodi ni ile namba ya upekee ambayo system inamtengenezea mshiriki anaposajiliwa. Email ya mtumishi ambaye ama mshiriki ambaye unamsajili. Hivi vyote vitatu vinakuwa havifanani na kitu kingine cha mtu mwingine. Jina peke yake ndio linaweza likafanana. Kwa mfano, unaweza ukawa na mtu Morogoro anaitwa Justini Jackson, lakini katika kanisa la Morogoro, ukatoka ukaenda katika kanisa la Moshi ukakuta mshiriki anaitwa Justini Jackson. Sasa haya majina mawili yanafanana, lakini yote kama yamesajiliwa yatakuonyesha kwamba kila mmoja yuko wapi. Kwa hiyo njia nzuri ya kumtafuta mtu ambaye amesajiliwa kwenye mfumo sio ya kutumia jina. Kama unajua ametumia email fulani, basi inakuwa ni rahisi zaidi, sababu email hazifanani. Email ni ya mtu mmoja tu, hakuna mtu mwingine anaweza kutumia email kama hiyo katika dunia hii ambayo tunayo. Kwa hiyo ukimtafuta mtu kwa kutumia email, maana yake anatokea yeye peke yake. Lakini ukitafuta kwa kutumia jina, wanaweza katokea watu wengi ambao wana majina yanayofanana na hilo. Basi sasa natolea mfano, mimi namtafuta mtu anaitwa Samson Zakaria. Namtafuta Samson Zakaria. Kwa hiyo nimegusa hapo, inamtafuta hapo, inaonyesha inazunguka kusearch kwamba Samson Zakaria yupo ndani ya system. Unaona sasa katika level ya union inatuambia kwamba Samson Zakaria yupo katika, kuna mtu anaitwa Florida Samson Zakaria, unamwona yuko Nyarutanga. Kuna mtu anaitwa Samson O Zakaria yuko Mazimbu. Kuna mtu anaitwa Samson Zakaria yuko Mbezi Louis na wengine wengi ambao unaona hapo. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Samson Zakaria wako zaidi ya mmoja. Kwa hiyo utamtambuaje Samson Zakaria ambaye unamtaka? Sasa hapo imetuletea hawa watu katika makanisa mbalimbali na nini, kwa sababu hapa chini ukitizama hapa chini sijaingia kama kanisa fulani, nimeingia kama level hiyo ya union. Lakini nikitaka sasa nikiingia kama kanisa fulani itakuletea kulingana na ulicho search, kulingana na kanisa lako ambalo unafanyaje una search. Kwa hiyo mtaniruhusu sasa, katika video inayofuata mtaona ninaingia katika kanisa fulani. Kwa mfano naweza nikaingia katika kanisa la Mabibo, nikaingia katika kanisa la Ukonga, nikafanyia mfano katika kanisa husika, ili uweze kuona vizuri wewe kama karani na wewe ukiingia ndani ya kanisa lako utakavyokuwa unaona. Na kupitia system hii kuna vitu ambavyo vimelimit, yani kuna kitu ambacho aliyoko conference anakiona ambaye iko kanisa mahalia hakioni. Kuna kitu ambacho aliyoko union anakiona ambaye iko conference hakioni. Kwa hiyo Kile ambacho unakiona wewe katika kanisa lako anakiona karani mwenzako kule katika kanisa lake, lakini yeye anaona vinavyohusiana na watu wake na wewe unaona vinavyohusiana na watu wako. Mungu awabariki, na nitarudi katika video nyingine sasa kwa mifano halisi ya namna ya kusajili mshiriki.